Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kuturn on ama kubofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidizei, na leo nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo nataka nikuletea update inayohusiana na msanii kutoka hapa Tanzania. Msanii huyu anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond bwana ni msanii ambaye amefanya vizuri sana hapa juzi kati, lakini bado tunaona anaendelea kufanya vizuri sana kwa sababu kuna yale mambo yeye kama yeye bwana, hata kama binadamu siku zote unaambiwa hata kama binadamu ana makosa, lakini mwisho wa siku pale anapofanya vizuri basi anahitajika kupewa pongezi lake. Na hivyo basi Diamond kwa sasa hivi tunamuona ni msanii ambaye anafanya vizuri, na kwake yeye bwana anahitajika kupewa sifa zake ama pongezi zake. Na leo Diamond amekuja kwa mara ya kwanza kutokana na nyimbo aliyoimba yeye na Baba Levo, ambayo nyimbo hiyo bwana imeweza kutoka jana tu, lakini ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana sana sana, na nyimbo hiyo bwana inajulikana kwa jina la Shusha. Na kutokana na vitu ambavyo vimezungumzwa mule katika nyimbo, yani nikimaanisha dhamira ambazo zipo katika nyimbo hile, kuna baadhi ya maneno ambayo tumeona kwa namna fulani hivi Diamond ameweza kumjibu Harmonize kwa mara ya kwanza, kwa sababu Harmonize tunajua kama wiki mbili hivi mbele zilizopita naye pia alikuwa na bamba kwa kigoma cha kwa ngoma yake inayojulikana kwa jina la Ushamba, ambapo Harmonize naye aliweza kumpitia Diamond pale kwa kumwambia ya kwamba halina meno ilo Simba zee na kila demu lazima apite naye. Na hivyo basi kutokana na maneno hayo basi Diamond na yeye na nyimbo hii ya Shusha ambayo aliweza kufanya featuring na Baba Levo, tumeona naye ameweza kumjibu Harmonize kwa kumwambia ya kwamba anataka kushindana naye wakati yeye ni simba na wao ni kama makinda, na hivyo basi umeona wapi kibogoyo akang'ata. Kwa maana kama yeye ni simba zee na halina meno, ni kwa maana ya kwamba ni kibogoyo, na kwanza lini kibogoyo akang'ata? Yani ni kwa namna fulani tunaona hapo Diamond ameamua kumjibu Harmonize kwa jinsi ambavyo maneno hayo, jinsi kama wewe ulivyosikia, ni kama vile Diamond ameweza kumjibu Harmonize ya kwamba kwanza lini kibogoyo akang'ata, kwa maana ya kwamba kibogoyo siku zote hana meno kama Harmonize alivyosema yeye ni Diamond ni simba zee na hana meno. Hivyo basi na Diamond pia ameamua kukiri kweli, ni kweli sina meno, lakini kuanzia lini kibogoyo. So kama alivyofanya Diamond kwa mara ya kwanza kumjibu msanii Harmonize kutokana tu na kile kitendo ambacho Harmonize amekifanya ambacho si kizuri, na pia Diamond ameamua kukaa kimya, lakini hii ameamua kumjibu baada tu ya pale Harmonize kumuita huyu ni kama bosi wake, lakini aliamua kumuita yeye ni Simba Zee, na Simba Zee huyo akila demu basi lazima atangaze. Basi kitendo hicho Diamond hakuamua kukaa nacho kimya, na mwisho wa siku akajikuta na yeye akaweza kumjibu katika nyimbo hii ambayo ameshirikishwa na Baba Levo, na ameweza kumwambia ya kwamba kama yeye ni Simba Zee na hana meno, basi ni kwa maana ya kwamba yeye ni kibogoyo, na kama ni kibogoyo ni kuanzia lini ama amesikia wapi kibogoyo akang'ata? Na hivyo pia akaweza kumwambia ya kwamba yeye kwake ni kama kinda, hivyo basi siku zote kinda asitake kushindana na simba. Hivyo basi kama tulivyoona kwa baadhi ya mistari ambayo Diamond ameweza kuizungumzia katika nyimbo hiyo, nikimaanisha kwamba kuna baadhi ya maudhui ambayo wewe kama wewe ukiyasikiliza mtazamaji wangu utaweza kusema ni kweli kuna baadhi ya mistari inamuhusu Alikiba, kwa sababu Diamond amesema ya kwamba wale wote, yani akimaanisha ni wale wote ambao wanashindanishwa na yeye, yani wale wote ambao wanashindanishwa na yeye kwake yeye ni kama makinda, Hivyo siku zote kinda hawezi kushindanishwa na Simba, hivyo watasubiri sana kwa sababu yeye bado ni Simba na siku zote hawataweza kumshusha Simba. Hivyo basi tunaona hapo siku zote tunaona kuna ile shindano kubwa kati ya Ali na Diamond. Hivyo mwisho wa siku Diamond akaamua kufunga na kumwambia Ali kwamba yeye kwake ni kinda kwa sababu yeye hawezi kushindanishwa na Diamond. Hivyo basi kama ilivyokuwa kwa ya kwamba mwanadada Tanasha Donna sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajaribu, watu wa mashabiki zake wanajaribu kumshindanisha yeye pamoja na Diamond, lakini Diamond pia ameamua kujibu kauli hiyo ama ameamua kujibu mashindano hayo kati yake yeye na mwanadada Tanasha, kwa sababu yeye kama yeye amewajibu wale wote ambao wanataka kushindanishwa naye, na ameamua kusema ya kwamba atawashusha, lazima washuke mmoja baada ya mwingine, yani mmoja badala ya mwingine lazima ashushwe. Na mwisho wa siku mwanadada Tanasha Donna amejikuta naye pia ameingizwa katika harakati hizi za kushushwa, na pia ameweza kusema kwamba yeye kama yeye wale wote ambao anashindanishwa naye uliona wapi Simba akashindanishwa na Makinda. Hivyo mwisho wa siku Makinda hayo yatajikuta kimoja baada ya mwingine anashushwa chini, na mwanadada Tanasha pia atajikuta anashushwa kwa sababu yeye ni kinda bali si Simba. So mtazamaji wangu, kama ilivyokuwa gumzo kwa sasa hivi bwana, kutokana na ile kolabo ambayo imefanywa na Diamond pamoja na yule Baba Levo, ni kolabo ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu nyimbo hiyo bwana ni nyimbo ambayo imeweza kuwagusa mashabiki wengi sana, na mashabiki wengi wameweza kuikubali sana, na nyimbo ambayo imeweza kuwa na mashairi mazuri ambayo imeweza kufikisha ujumbe kwa wale wahusika wote ambao wao ni mashusha na si miwa ile ambayo ile miwa ambayo haina utamu, bali ni mashusha ambao mashusha hayo bwana si mashusha ya mua, bali ni mashusha wale ambao wanatakiwa kushushwa, yani wale ambao hawapo katika level fulani, basi wasijifosi wawe katika level hiyo. Basi ndo dhamira kuu ya hiyo nyimbo, bali si mashusha ya miwa jamani, kama ilivyokuwa. Na basi kama Diamond alivyosema kwamba yeye ni Simba, bali wale ambao wanataka kushindana nao ni makinda, hivyo hawana budi kuwa nyuma hivi ama kunyamaza kwanza, kwa sababu yeye ni kama Simba, hivyo hawatakiwi kunguruma wale wote makinda. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na vitu hivyo ama update hizo mimi kama Miss Design nimeweza kukupatia hapo? Unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni kutokana na update hizi ambazo mimi nimekuletea, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako.